Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wanafunzi wenzangu wa darsa yetu hili pendwa kabisa la Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Hapa tunakutana naye mwalimu wa walimu Dr. Samahat Sheikh Yusuf Mshindo Diwani ambaye yupo tayari kuweza kutuingiza darasani, kutupa maarifa yake tena bure kabisa. Jukumu lako wewe ni kufuatilia tu na kuwa tayari ni mwanafunzi makini, basi unaweza kuwa katika wale ambao wanatarajiwa. Na hivi kwa taarifa tu, shekhe anaandaa, anataka apate vijana 10 ambao hao watakuwa ni vijana wake ambao yeye atakuwa ni ashabul yamini, ambao hao ni vijana ambao atawashibisha maarifa mbalimbali katika vijana 10. Na hii ni silsila ambayo shekhe anaichukua kwa sababu hata pale Sheikh Alfani Muhammad Maksudi Kiumbe Ghazali Muslim School alikuwa ana vijana wake 10 aliyoteua ambao hao walikuwa wana ilmu ya ziada aliwapa. Kwa mimi na wewe tunapigania kuingia katika orodha ya vijana 10 wa shekhe. Inawezekana kwa juhudi zetu tutaingia miongoni mwa hao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tutaweza kunywa zaidi maarifa ya shekhe kuliko watu wengine, kwa sababu utakuwa kwenye top 10, yani vijana wale 10 maalum. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mwanafunzi mwenzangu wa Yanabiul Maarifa, kaa mkao mzuri, kaa mkao ambao kabisa wa kwenda kuchukua maarifa kwa shekhe. Tulikwambia na nitarudia kila wakati, tunayefundishwa naye mwalimu wetu ni nani? Ni Doktor, mwalimu wa walimu mwenye maarifa yake ni nani? Ni Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Al-Ghazali. Huyu ndiye ambaye anafanya kazi ya kutupa darasa hizi, na darasa zetu zipo katika mifumo mbalimbali, fani mbalimbali, na ni ngumu kumpata mtu ambaye mmoja, shekhe mmoja ambaye atakuwa ana majumuo ya fani kama hizi ambazo leo tunazipata hapa kwa Sheikh Yusufu Diwani. Tunasoma hapa ilmu ya sarfa, ilmu ya nahau. Na sarf tunaposoma si kusoma tafsiri. Kuna utofauti baina ya watu ufikiri labda sarfu mtu anasoma tafsiri ya uchambuzi kabisa yakinifu, uchambuzi unavyostahiki ndio tunasoma hapa sarfu. Tutasoma mantiki hapa, tunasoma nahau, tunasoma balagha, tunasoma usul fiqhi, tunasoma mustalahul hadith, tunasoma ulumul Quran, tunasoma tarhul huja, ulumul huja, tunasoma masala haya mbalimbali, na ndani yake pia watu watakuja kupata maarifa ya kujua khawas alquran, khawas alquran ni nini, zikoje. Kwa ni masala ambayo yote haya kuyakuta kwa shekhi mmoja ni aghlab sana. Utampata mtu ana fani zake mbili, ana fani tatu, lakini Shekhe Yusufu Diwani amekusanya fani zote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote hizi ambazo nimezizungumza kwa sasa hivi. Siku ya leo tunasoma hapa somo letu la ilmu almantiq, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo. Cha msingi kuwa makini kuangalia ulipoishia au tulipoishia na tunapoendelea ni maeneo gani. Hapa juu kichwa cha habari kimeandikwa ilmu almantiqi, kwamba tunasoma ilmu ya mantiki, na kitabu ambacho kinafundishwa na shekhe ni Khulasatul Mantiq. Hii kitabu kimeandikwa na Dr. Abdul Hadi Al-Fadhili. Huyu ndiye ambaye aliyetunga hichi kitabu na ndiyo ambaye shekhe ataingia katika kutupa maarifa haya. Kuna ilmu ya mantiki hii, katika ilmu mantiki hii kuna ilmu na taarifu yake. Hapa shekhe ataweza kutufundisha ilmu na taarifu yake, hii mantiki ni nini. Tuko tunaendelea, tumeanza kuanzia awali kuijua mantiki, lakini bado shekhe anaendelea kutujuza. Lakini wallahi hapa mbele kidogo ndio penye ladha na utamu wenyewe. Karibu shekhe wangu Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, kwa heshima kubwa kabisa njoo uweze kutupa darasa hili kwa wakati huu. Naam, karibu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, hasa katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Na leo tunaendelea katika darsa yetu katika ilmu al-mantiq, kwa maana ilmu ya mantiq. Kama jinsi ambavyo ilivyo kawaida tunasoma kitabu chetu Khulasatul Mantiq kilichoandikwa na Dr. Abdul Hadi Al-Fadli biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu. Lakini ifahamike haya ni matunda kutoka pale Ghazal Muslim School ambayo inayopatikana katika mji wa Kigoma, Tukiwa katika taaluma ambayo tuliochukua kwa mashekh zetu Sheikh Khalfani bin Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala kwa maana ya malezi ya Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awajalie mashekh zetu hawa wawe na umri mrefu wenye kheri na salama na amani na wenye neema nyingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ndugu zangu, tunakwenda katika kutazama ilmu al-mantiq. Nafikiri tulishafahamu katika taarifu ya ilmu hii, kwa maana taarifu yake ni nini. Tulifahamu kwa ufasaha wa hali ya juu ni ilmu ambayo kwa kanuni yake inafundisha kitu gani. Tulisoma kwa ufasaha na kwa uzuri mno, na kila mmoja alifahamu. Tulisema huwa ilmu yubhath au yabhathu anil qawaid al-amma litafkiri sahih, ya kwamba ni ilmu ambayo kanuni yake inatafiti kanuni za kila jambo, lakini katika fikra zilizokuwa salama. Ndiyo ilmu ya mantiki inatufundisha katika hali za namna hiyo. Sasa leo tunakwenda kutazama alilmu, taarifu ya ilmu katika watu wa fani ya ilmu ya mantiq. Tunasema taarifu yake ni nini? Tunasema alilmu huwa intibau surati shay'in fi dhihni. Kwa mujibu wa watu wa fani hii ya mantiki tunasema ilmu ni nini? Huwa intibau surati shay'in fi dhihni. Maana ya ilmu ni kule kujichora sura ya kitu ambacho tunachokwenda kukieleza, tunachokwenda kukisoma fi dhihni, katika akili ya huyu mwanadamu. Yaani wewe unapotaka kujifunza ilmu ya mantiki, maana yake ni nini? Taarifu ya ilmu ya mantiki katika mazingira kama haya inasema ni kule kuchora picha ya kitu ambacho tunachokisoma katika dhihni, kwa maana katika akili ya mtu ambaye anayekisoma kitu fulani. Mathalan, ukisema nyumba yenye vyumba 7, yani hapo hapo kuna vitu vinavyoitwa intibau surati shay'in fi dhihni. Maana yake inaanza kujichora sura ya nyumba yenyewe, namna ilivyo, mazingira yake na hali yake katika dhihni, kwa maana katika akili ya mtu ambaye anakwenda kusoma katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kitaaluma katika ilmu ya fani ya mantiki, ilmu maana yake ni kujichora sura ya kitu katika dhihni, kwa maana katika akili ya mtu ambaye anakwenda kusoma katika hali za namna hiyo. Lakini kwa mazingira kama haya tunasema taksimuhu, migawanyo yake. Sasa ilmu imegawanyika katika migawanyo mingapi? Tunasema yanqasimu alilmu ila qismain huma at-tasawwur wat-tasdiq. Tunasema yanqasimu alilmu, kwa maana ilmu ya masala ya mantiki imegawanyika hiyo ilmu ila qismaini, katika migawanyo miwili. Huma, nayo hiyo migawanyo miwili, mgawanyo wa mwanzo tunasema at-tasawwur, kuna ilmu inaitwa ilmu tasawwur na kuna at-tasdiq, kuna ilmu katika mantiq tunaita ilmu tasdiq. Hizi ni ilmu ambazo zinazopatikana katika fani ya mantiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kuwa imegawanywa katika makundi mawili, at-tasawwur na at-tasdiq, nini maana ya at-tasawwur? Taarifu yake tunasema at-tasawwur huwa idraku shay'in. Tasawwur maana ya kutengeneza sura ya kitu ni kule kukitambua kitu chenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Taarifu ya neno at-tasawwur maana yake kujitengeneza mchoro wa taaluma hiyo. Maana yake nini? Tunasema huwa idraku shay'in, maana yake ni kukijua kile kitu ambacho wewe unakwenda kujifunza katika hali ya namna hiyo. Sasa twende katika idahu taarif, kwa maana katika swala zima la kuweza kuweka wazi hii taarifu ya at-tasawwur ni nini. Tunasema idha nadharta ila kharitati al-Iraq almuallaqat amamak tantabi'u suratuha fi dhihnik, bila shaka utapochukua ramani Inayoonyesha mjumuiko wa nchi yote ya Iraq, ukaiweka mbele yako tena tantabiu suratuha fi dhihnik, bila shaka itajichora sura ya namna ilivyo Iraqi katika akili yako. Unaona, ilmu tasawur tunasema taarifu yake huwa idraku shay, ni pale unapokijua kitu tunaita ilmu tasawur, ni ilmu ya tasawur. Sasa nini maana yake idahu taarif? Tunasema idha nadharta ila kharitati al-Iraq, ni pale ambapo wewe unapotazama katika ramani ya nchi ya Iraq, almuallaqat amamak, tena iliyoning'inizwa mbele yako, tastati, yani kwa maana tunasema tantabiu suratuha fi dhihnika, bila shaka ile sura ya nchi ya Iraq itajichora katika dhihni yako, kwa maana katika akili yako ya kwamba iko kadha, ipo kadha, ipo kadha, ukubwa wake upo kadha, katika hali za namna hiyo. Hii kitaalamu katika ilmu ya mantiq tunaita alilmu tasawur, ni ilmu ambayo inatengeneza sura, inatengeneza muonekano wa kitu katika hali za aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo sasa tumekusudia kusomesha fani hizi ni kwa sababu ya kuyajua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika maarifa ambayo yalikuwa mazuri, kwa sababu tunapopata aya au inapokuja hadithi au aya, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kuitazama hii aya ipo katika ilmu tasdiqi au katika ilmu taswir, yani katika ilmu tasawur, katika hali za namna hiyo. Sasa tunapobaini ya kwamba ipo katika tasawur au katika tasdiqi, moja kwa moja tunapata maarifa yaliokuwa mazuri kabisa katika suala hili. Hivyo twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuyabaini majambo yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo, twende sambamba. Hii ni taarifu fupi tu ya ilmu tasawur, lakini inshallah tutaendelea kuibainisha ilmu tasawur kwa undani wake, alafu inshallah tutakuja katika ilmu tasdiq katika undani wake bila shaka, alafu tutaanza kuzichambua aya kwa mujibu wa ilmu almantiki na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin kwa mujibu wa ilmu ya mantiki. Bila shaka mtaona faraja ya hali ya aina yake katika kuyafahamu ya Allah na kuyafahamu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, taban mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ambaye tupo tayari hadhir kwa ajili ya kupokea masomo mazuri kutoka kwa shekhe wetu, sahibu wetu, sahibu alfakhama, doktor wetu, mwalimu wa walimu, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani ambaye tuko naye hapa. Ni bahati kubwa sana kupata watu kama hawa. Hasa nikwambie, fani hii ambayo tunaisoma sasa hivi ni fani ambayo inapotea, watu wengi maarifa nayo hawana, na wenye kuwa nayo maarifa hii fani wengi wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nafasi ya kipekee kuitumia kupata fani ya mantiki. Ndugu zangu wanafunzi wenzangu, shekhe hapa ametufundisha jambo la msingi sana, na mimi nimekuwa nikijiuliza sana wakati shekhe akieleza katika intibau ya sura shay'in fi dhihni, unaona kwamba kumbe ilmu kwa mujibu wa wanawazuoni na kitabu hichi shekhe anavyotufundisha, nilivyomuelewa kwamba elimu kumbe inagawanyika sehemu ngapi?
Naam.
Mbili. Yani neno lile ilmu shekhe amesema linagawanyika sehemu ngapi? Mbili, at-tasawwur na at-tasdiq.
والتصديق.
Naona maneno hapa, na nimuulize mwalimu hapa, at-tasawwur ma aslu at-tasawwur?
التصور أصله صور يصور تصورا أو تصويرا.
Asante. Swali la pili, ma aslu at-tasdiq?
تصدق، أصل التصديق، أصل الكلمة صدق يصدق تصديقا.
Allahu akbar. Unaona hapo sasa?
Hii ni masdar yani min faala, yani kwa watu wa fani ya safa wanasema aslul kalima ya tasaddaqa, tasaddaqa aslul kalima sadaqa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi
Taban
Alainu min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalima wa ainu kalima fasara saddaqa saddaqa
Taban. Taban.
yusaddiqu tasdiqa, saddaqa yusaddiqu tasdiqa.
Tasdiq. Taban.
Sasa hapa ilipoingia at-tasdiq, maana yake al-tasdiq. Sasa hii al, kwa kuwa tayari kuna al ash-shamsia wal qamaria.
Naam.
Ikiwa ash-shamsia maana yake haiwezi kutamkwa al, ndio maana inazaliwa shadda katika hali za namna hii.
Naam.
Tunasema at-tasdiq, maana yake ikiwa ni al-qamaria tutasema ingebidi iwe dhahiri kabisa, ambayo inaweza kutamkika katika hali za aina yake.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo.
Taban, wallahi hii ni ilmu kubwa, ni bahari kubwa. Na nikwambie tu kwamba katika moja ya jambo lingine ambalo mimi binafsi nimestafidi nalo ni kwenye hii taarifu hapa ya tasawur. Kumbe mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, ina maana tasawur kama asili yake ni sawara, maana yake ni nini? Ni kitu kilichopigwa chapa au kuchorwa mchoro maalum ambao umeandaliwa katika sura kama hiyo hapo. Kupitia fani ya mantiki, mimi na wewe kumbe tutaweza kufahamu maneno na yanapokuwa yamezungumzwa. Leo tuna hadithi nyingi za Mtume, tuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia atasawur, ilmu ya tasawur, manake tunaweza kufahamu vitu pasipo kuwepo katika eneo lile ambalo tulikuwepo. Ndio maana Sheikh akatoa mfano wa intibau ya nani ile al-kharita. Naona kwamba ramani, leo kuna kitu kinaitwa map. Mtu anaweza akatoka zake Marekani akaja Tanzania kwa kuwa ameisoma Tanzania, ameitazama Tanzania kwanza yote kwenye ramani, akaiangalia na akajua Dar es Salaam yuko sehemu gani mpaka mitaa, na hata ukimuelekeza nyumba yako namba ngapi, anaweza akaja moja kwa moja from Marekani mpaka Tanzania mpaka Dar es Salaam mpaka Magomeni mpaka mtaa gani ambao unaishi wewe pasipo kuuliza kwa mtu yoyote, akifuata ile map. Maana yake ile ni ilmu ya atasawur, ndio fani hizo zinakwenda. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji, wallahi hapa ndio kuna kheri kubwa na kuna raha. Muda si mrefu tunapokwenda hapo mbele kwenye at-tasdiq, halafu kuna vitu vinaingia hapo, kuna ladha ladha hapo sasa.
Sahihi da.
Katika mimi naposubiri hapo shekhe, na hapo na hizo ladha ladha hizo sijui nini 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 hapo.
Naam.
Mimi sitaki hapo na hamna hapo hapo. Kuna vionjo hapo, kuna kachumbari hapo, kuna pilipili hapo, kuna ndimu, kuna kila aina kitunguu maji, na kila kitu kiko hapo. Mwenyezi Mungu akipenda inshallah kheri kubwa itapatikana. Ni hapa hapa Yanabiu Almaarifa. Fuatilia sana. Mwambie mwenzio ambaye hayumo humu, mwambie mwenzio ambaye hana taarifa hizi kwamba kuna group maalum ambalo linakusudia kutoa taaluma bure kabisa pasina malipo yote. Wewe jukumu lako ni kufuatilia tu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante ya akhil karim.
Ya salam.
Barakallahu fik.
Amin.